Mtazamaji wa Bongo5 TV, niko na Joh Makini na activity kubwa leo hii tuko na Vod na DSTV ambao hao wanatupa nguvu ya kuweza kuwasupport Serengeti Boys vijana chini ya miaka 17, ambapo Jumapili AFCON inaanza hapa Tanzania. Na Joh, ni aje kwanza?
Bwana, poa sana mzee.
Bwana, uko fresh eh?
Niko fresh sana.
Bwana, unavyoona AFCON inafanyika Tanzania, special gani unaopata wewe kama msanii?
Kwanza nafikiri ni kwa mara ya kwanza kitu kikubwa kama hichi kinafanyika Tanzania. Kwa hiyo kwa sisi vijana wa kizazi cha sasa hivi kama tumebarikiwa hivi, kwa sababu kwa watu ambao walishatangulia mbele za haki huko wengi wamepitwa na hili tukio kubwa la kihistoria. Kwa hiyo mimi kwanza namshukuru Mungu na nafurahi kuwa sehemu ya kushuhudia nchi yangu ikiwa inaandaa matamasha haya makubwa kabisa ya soka kwa mara ya kwanza katika historia ya soka, nikiwa kama shahidi, nikiwa kwa maana kwamba nashuhudia na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitakuwa nahudhuria uwanjani kuhakikisha sipitwi na tukio hili kubwa la kimataifa. Yeah.
Okay.
Na yeah, kwa kuongezea pia, yes, ni platform kubwa sana kwa vijana wa Tanzania ambao wanashiriki haya mashindano, kwa maana kwamba utaangalia wasanii wengi pia wa soka wa zamani walikuwa hawapati nafasi kama hizi. Kwa hiyo vijana sasa hivi hawana sababu yoyote. Hii ni kazi kwao, au sio? Watumie platform hii kujipigania wao na kulipigania taifa, kwa sababu pale watu wengi sana watakuwa wanawaona wakionyesha vipaji vyao. Mawakala mbalimbali wa soka watakuwepo pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtu kama una kipaji na unajua unachokifanya, kwa kweli ni nafasi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako kabisa.
Yes, okay.
Yeah.
Wewe kama msanii pengine pati yako kubwa ni ipi, labda mbali na uhamasishaji tu wa kawaida?
Mimi pati yangu kwanza ni hiyo kuhamasisha. Lazima nihamasishe sababu kuna watu wengi wananisikiliza, lakini pia mimi mwenyewe moja kwa moja nitakuwa nyuma yao vijana katika ile timu ya ile namba ya mchezaji wa 12 ile ambao wote tunacheza, mimi, wewe, wewe unanitazama hapo, au sio?
Yeah.
Mimi ni mmoja wapo.
Yes.
Yeah.
Okay. Je, wewe unakuona sana kwenye mipira, unafuatilia sana hata mdogo wako Niki pia. Ulishawahi katika maisha yako ulishawahi kufikiria labda kuingia upande huo licha ya kufanya muziki?
Mimi sijawahi kufikiria kuwa mchezaji wa mpira katika maisha yangu, lakini mpira nimeucheza.
Kucheza.
Yes.
Ulikuwa unapiga namba ngapi?
Namba 7.
Na kwa nini labda ukuendelea upande huo?
Unajua unasikiza sauti ya ndani ya moyo wako. Kuna kitu kinakwambia wewe ni huyu na unaweza kufanya hivi. Yeah, kwa hiyo niliona mimi ni mtu ambaye natakiwa kufanya muziki, that's why. Yeah.
Turudi sasa kwenye DSTV wenyewe ambao ndo watakuwa wanaonyesha hii michuano.
Baba.
Inogile.
Yeah.
Yes, cha kuambia Watanzania ambao pengine hawatakuwepo hapa Dar es Salaam lakini wangependa kuitazama hii michuano.
Kwa wote ambao wako nje ya Dar es Salaam na ambao wanapenda kutazama michuano MultiChoice kupitia DSTV, kwa kweli kwanza tuwashukuru sana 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 kwa kutuletea hivi vitu nchini. Zamani tulikuwa unasikiza kwenye kiredio kidogo kina sauti na kuaruza. Afu uongo mwingi, anapiga cheka kwanza, pili, tatu, nne, kama hizo uwanja mzima.
Mungu
Sasa hivi tunapata fursa ya kushuhudia live.
kwamba go kumbe bado.
Kwa hiyo kupitia DS, kingamuzi cha DSTV, sasa hivi unashuhudia mashindano makubwa live ukiwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe nini tena? DSTV na kampeni yake mpya ndio kama unavyoona hapa, DSTV inogile, au sio bana?
DSTV inogile. Yeah.
Unasoma maelezo ya kifurushi cha compact cha DSTV kwa shilingi 99,000 tu unapata vitu kibao.
Yeah.
Lakini sio tu lazima wewe unapenda soka, hata kama unapenda maigizo, hata kama unapenda umbea, kuna Shilawadu, hata kama unapenda filamu, au sio, ni package ambayo imeshiba na kwa bei ambayo kwa kweli ni kama ya kutupa.
Yes, Shladu. Yeah.
Kwa hiyo DSTV inogile ndio mpango mzima kwa sasa.
Okay, shukran sana Joh. Nadhani Jumapili hiyo lazima tuungane wote tutekeleze.
Shukrani sana Chief. Unanisimulia unanihadisia?